Kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. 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 Nitalisifu milele na milele.
Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Shukurani kubwa tena Bwana Mungu wa mama mwanzilishi
Great gratitudes again. The Lord God of the founder mother,
katika mtumishi wake ametuwezesha tena kuiona Jumatano nyingine.
in his servant, has enabled us again to see another Wednesday.
Mungu anapotuleta hivi ana sababu, maana huwa na neno tayari ameliweka.
When God brings us like this, he has a big cause for it. He has a word has already kept in his servant.
Kama vile mtumishi wa Mungu alisimama pale mwisho
The way the servant of God stood at the end last day,
akazungumza juu ya kuhama.
he talked about vacating or shifting.
Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
God told Abraham, get out of your land and your relatives and the house of your father, and go to the land I'll show you, and I'll bless you there and glorify your name, and you will be a blessing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kutoka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi nitakayokuonyesha.
The word is to get out from your land and your relatives and the house of your father. And go to the land I'll show you.
Sasa Ibrahimu alitoka asijue anaenda wapi, maana ameambiwa atoke tu.
Now Abraham got out without knowing where he was heading to, because he had been told to get out.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka akaambiwe aya, kaa hapa.
Until he was told, okay, you stay here.
Haleluya, kaa hapa, fanya hivi.
Hallelujah. Stay here. Do this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo huwa tayari Mungu ameweka neno kwa ajili ya maisha yetu.
Therefore, God is always ready, has kept a word for the sake of our lives.
Sisi letu ni kusikiliza tu, ni kusikiliza tu, maana mnenaji yuko tayari, yeye yuko tayari kunena.
What we need to do just to listen, just listening, because the speaker is there, he's quite ready. He's quite ready to speak.
Sisi ni tumpe nafasi Mungu wa mama mwanzilishi, yeye ametayarisha tayari neno, bado wale wenye kusikiliza.
We should just give him the chance. For God of the founder mother has already prepared a word, but those people to listen.
Sasa tumsikilize yale maneno yote Mungu atakayompa yeye.
Now let's listen to him, or all those words which God will give him.
Tunajua hayo maneno ndiyo ametoka kwa Mungu, maana tayari yametiwa ndani ya mtumishi.
We know those words will have come from God, because already they have been put inside the servant.
Haleluya!
Hallelujah.
Akatupa mapema.
He gave us very early.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo hakuna sababu ya kumchelewesha mnenaji, naye tayari amewekwa hilo neno ili aweze kusema na sisi.
Therefore, there's no cause of delaying the speaker. And he has already been given the word so as to be able to speak to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kutuhudumia.
Now let's now bow our heads. I want to give you the chance early so as to be able to serve us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa ujumbe maalumu ambao Bwana umeutayarisha jioni ya leo. Baba, ni asante kwa kile ulimleta. Jalia hata wale ambao Bwana wako njiani bado wanajiandaa kufika ili kuwa pamoja nasi. Bwana watie nguvu, Bwana walinde, waongoze Bwana, na kuwapa moyo wa kuchangamuka Bwana na kufurahia ili kuja pamoja tusikie pamoja. Baba, ni asante, na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Basi tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Mungu anakuja pale pale.
God will come to the very same place.
Karibu Pastor Rimba, uweze kunena na sisi.
Welcome, Pastor Rimba, that you may be able to talk to us.
Tuambie kila neno ambalo Mungu anakupa kunena.
Tell us every word which God will give us to speak to us.
Nena bila kuogopa.
Speak without any fear.
Sema kila uliopewa.
Say whatever you are given.
Sisi tuko hapa, tuko tayari kukusikiliza kila neno utakalopewa.
We are quite ready here to listen to you for every word that you will be given.
Karibu Pastor.
Thank you, Pastor. Welcome.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I'm grateful to the God of the founder mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K.
kwa kutulinda tangu Jumatano mpaka Jumatano leo.
Mzungu for securing us from the other Wednesday, last Wednesday up to today.
Tunaihesabu ni wiki moja.
We are counting 1 week.
Amen.
Amen.
Wengine wamekuwa nje, lakini tumelindwa, tumeletwa pamoja.
Some have been outside, but we have been secured and brought together.
Si jambo la kawaida.
It is not an ordinary thing.
Mwingine hakufikishwa leo,
One was not able to come today,
lakini wewe na mimi tumefikishwa kuiona Jumatano ya leo.
but you and me have been enabled to see this Wednesday.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wake
By the prayers of his servant, Emmanuel K.
Emmanuel K. Mzungu.
Mzungu.
Yeye ana furaha kubwa kuona jinsi mlivyo na imani ndani yake.
He's so happy indeed, seeing the way you have a lot of faith in him.
Hata kila jioni mnaacha kazi zenu mnakuja pamoja.
And every evening you're leaving your cares together.
Na kwa furaha aliyo nayo hiyo, amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu jioni ya leo.
And because of that much joy he has, he has passed you greetings in the great name of Jesus Christ.
Amen.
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 Asante sana kwa kupokea salamu zake.
Thank you very much for receiving the greetings.
Mimi nikiwa hapa ni ndugu yenu,
While I'm here, I am your brother.
si kwamba ni bora,
I'm not so much good.
ni jembe.
I'm just a vessel.
Jembe likitiwa kikapuni
A hoe when put in the basket,
halijui litaenda kulima wapi.
it doesn't know where it's going to cultivate.
Amen.
Amen.
Sasa likiambiwa lima hapa,
But when it's taught to cultivate here,
hilo halina lake, ni kulima.
it doesn't have its own things, it does cultivate.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi sote ni bora.
So we are all good.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi sote ni vyombo.
And we are all vessels.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kitu kilichoko ni kujua mwanadamu ni chombo.
So, what is there is to know that a human being is a vessel.
Na kama mwanadamu ni chombo,
And if a human being is a vessel,
apewapo nafasi,
whenever you are given an opportunity,
huwa anayemtumia ni Mungu wa mwanzilishi.
the one who uses him is God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi siwezi kitu, hata wewe huwezi kitu, na hakuna awezaye kitu.
I cannot do anything, and you also cannot do anything, and there isn't anyone who can do anything.
Mungu wa mwanzilishi ndiye atuwezeshaye.
It is the God of the founder mother who enables us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kembo.
By the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Kwa hiyo tukija namna hii, tumekuja mbele ya ratili ya Mungu tupimwe.
So when we gather like this, we have come before the measure of God.
Mungu ana mawe yake
God has his own weighing stone, and he's putting them on the weighing balance.
anaweka kwa ratili yake, na sisi naki tuko kwa kile kichungio.
And we are on the other side, on the tray.
Neno la Mungu ni mizani yetu.
So the word of God is our weighing balance.
Umetembea wiki nzima,
We have been walking the whole week.
umewaza mengi, umetamka mengi, umenena mengi.
You have thought many things. You have uttered so many things. You have spoken so many things.
Amen.
Amen.
Tumekuja kupimwa.
Now you have come here to be examined.
Useme, kumbe pale niliwaza visivyo
And then you say, okay, I thought wrongly there.
na pale nilitamka visivyo.
And I uttered something wrongly there.
Sasa ni heri yeye anayepokea
So blessed is to him whosoever receives, knowing that
akijua Mungu ndiye ajuaye njia zetu na mawazo yetu
it is God who knows our ways and our thoughts,
na fikira zetu, ajuaye ni Mungu.
and all our ideas are known to God.
Usifanye makosa, Roho wa Mungu amenena jambo
So do not make a mistake when the Spirit of God has spoken something,
alafu ukaanza kutafuta ni nani huyo,
and then you begin seeking who spoke that.
ni nani huyo anayesema.
Who is that being spoken about?
Maana wengine wako kanisani humu wanafanya hivi.
Because someone in this church doing that.
Jambo Roho amenena,
Something that the Holy Spirit has spoken,
Alafu pengine anajua unyonge wa mwenzake, mwingine anasema labda ni wewe.
and maybe you know the weakness of a brother, and then you say, maybe it's him.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja abebe mzigo wake.
Now, everyone is supposed to carry his own burden.
Tumekuja kwa mizani.
We have come here to be weighed.
Na mhubiri ni chombo.
And the preacher is a vessel.
Mara nyingine watoka pale chini, hujui utatamka lipi.
Sometimes I come from down there, I don't know what I'll talk.
Ulimi unapewa kutamka tu hili, utatamka lile.
But then the tongue is given to pronounce that and pronounce that.
Hata kesho mwingine akaja, jana ulisema hivyo, unashangaa kwani kulisema nini?
Maybe somebody coming tomorrow to say, yesterday you said this, I'm surprised, what did I say?
Mpaka aseme ndio ukumbuke, oh, kumbe kusema na ni kweli.
Until he says at the time I remember, okay, that's what I said.
Kuonyesha huwa si wewe.
Showing that it is not him.
Amen.
Amen.
Maana sisi tu vyombo jamani.
Because we are just as vessels.
Mtumishi wa Mungu hupewa neno,
The servant of God is given the word,
sasa Roho mwenyewe akafanya kazi ndani ya chombo.
and then the Spirit of God works through that vessel.
Sasa usifanye makosa kutafuta.
So do not make a mistake and seek.
Haleluya. Liwe neno la maonyo, liwe neno la mafundisho.
Hallelujah. That is a word of a warning. It is a word of teaching.
Wewe meza uende ukatafune nyumbani.
You swallow it and meditate at home.
Usiote kidole labda ni fulani, labda ni wewe.
Do not point a finger at somebody, maybe so and so.
Juzi tulikuwa hapa hapa hapa.
We were here the other day recently,
Kapewa tu kufikia mahali kazi.
and I was given to pass through something,
Nasema kazi zingine sasa hazifai wa mama.
and I said some other works are not suitable for women, and I was not instructed to say that.
Na sikuagizwa wala sikutoka pale nikasema nitasema hayo.
Neither did I come from that chair and say, I'm going to say this.
Haya kazi ya kunyorosha misuli wanaume
Okay, the work of massaging men,
inaitwa massage, sijui massage.
that is massaging.
Huko duniani kuna kazi hiyo ya kunyorosha watu viungo.
There is that work done somewhere, they are massaging.
Na iko kazi na wanaume na wanawake.
And it is there done by men and some are done by women.
Haya wewe wasema wewe una nguvu za Mungu, wafanya kwa wanawake na hata watu ndugu wakija unawanyorosha.
And then you are saying that you have the strength of God. You want to be massaged by a lady. You want to be massaged by ladies.
Anakwambia paja langu hili lina misuli imekunjamana, unanyorosha.
You are saying, here is my thigh, the muscles are...
Maana una nguvu za Bwana Yesu.
Because you have the power of the Lord Jesus.
Ili upate pesa utolee Mungu zaka nono nono.
So that you can get money and offer to God.
Amen.
Amen.
Haya umeokoka ni sawa.
Okay, you are saved, that is right.
Wasema sifanyi kitu.
You are saying, I'm not doing anything.
Dhambi si yale matendo.
But the sin is not the action.
Dhambi ni yale mawazo.
But sin begins with the thinking.
Ndio nikawaambia wengine ndio wafanyi kitu.
That's why I said some are not doing anything.
Lakini ukiondoka hapo na kuwa mtumwa wa shetani,
But then from there, you become a slave of the devil.
umejaa vifua vya watu na mabega ya watu
You are filled with the beauties of the chest of people and the thighs of beautiful thighs of people.
na mapaja ya watu, ndio unayoyaona tu, unayoyaona tu.
That's what you are seeing as maybe you are going home.
Wapata pesa kweli,
Okay, you are getting money from that.
lakini roho yako iko gizani.
But then your spirit is in darkness.
Si heri iwe ni workshop ya wadada peke yake,
So maybe if it is the workshop for only ladies, for massaging ladies,
hiyo ya kunyorosha misuli. Na kama ni mtu ndugu na wewe ufanye hivyo, lakini ni wandugu watupu.
and if you are a brother, you also do that, but then to fellow brothers.
Lakini wengine anasema ameokoka
But some are saying they are so saved.
Amen.
Amen.
Tena roho tena akaenda mbali zaidi.
And again, the Spirit of God went further.
Na kazi kuna kazi za ubroka nasi.
Then he said there is a work of a broker.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kazi nzuri na pesa nyingi.
It is a good work. You are earning money.
Waweza kulala masikini uamke tajiri.
You can sleep very poor and wake up very rich.
Maana ulikuwa na nyumba inauzwa milioni, mwenyewe alikwambia anataka milioni 5, wewe uiuze milioni 20.
Because there was a house, the owner wanted 5 million and you sell it at 20 million.
Kwa hivyo kufumba na kufumbua umekuwa tajiri.
So at a blink of an eye, you've become rich.
Ela ni tuwe na maarifa.
But then we have to be prudent.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya roho akapitia huko
Okay, the Spirit of God passed through there.
likaokoa mwingine hata si wa hapa.
And that word saved another person, not from here.
Alikuwa amefanya kuja tu kutoka huko kusikiza Injili.
He had just come from very far to come and listen to the gospel.
Alafu wewe unatafuta labda ni fulani maana anafanya kazi hiyo. Nani amekwambia?
And then you are seeking, maybe you are saying so-and-so is doing that work.
Mwingine yeye aliokoka.
But somebody got saved.
Anasema nilikuwa na kazi hiyo mimi hiyo hiyo.
He said, I had that work,
Na nikawa na mtu ndugu ambaye tumezoeana.
and I had a brother who we were together.
Twafanya kazi hiyo pamoja.
We were doing that work together.
Karibu baba.
Welcome, Father.
Asante. Amen.
Karibu baba, karibu.
Welcome, Father, welcome.
Amen.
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 Baba ameingia.
Our Father is now in.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu baba.
Welcome, Father.
Amen.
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 Endelea. Baba anasema tuendelee. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, huyo dada huyo si wa Mariakani hii, hata hana mazoea ya kuja hapa mwisho wa mwezi, lakini Roho akamleta.
Okay, that sister is not coming from Mariakani. She doesn't come here at the end of the month. But then the Spirit of God brought her.
Anatafuta kuokoka, hajui amefungwa na nini.
She was looking for salvation, not knowing why she's bound.
Anatafuta amani nyumbani mwake, hajui imepotea wapi.
She's looking for peace in her house, not knowing where it's got lost.
Kwa neno hilo la ubroka huo akasema, kumbe ndio maana sina amani nyumbani mwangu.
But through that word of a broker, she said, what?
Nashangaa yatoka wapi?
This is the reason why I have no peace in my house.
Anashangaa alifika katikati ya maisha akaona, amani na mumewe haina,
She's surprised that in the middle of life,
amani na mzee wake hakuna.
she lost her peace.
Amen.
Amen.
Na ana sanamu anayoiona tu.
And there is something that she sees, because she was also a broker.
Maana alikuwa yeye naye alikuwa ni broka na yeye wale. Sasa wanashikamana na mtu ndugu ambaye wamepatana kwa kazi, wanaenda huko huko huko
So they are going together with her brother, going to places, looking for houses and other things.
kuangalia ni manyumba ni nini ni Sasa siku moja wanarudi na ni jioni jioni, jirani anamjua.
So one day they were coming back, and it was in the evening. The neighbor knew them.
Sasa jirani akafanya mizaha yeye
So the neighbor joked to them, to that brother.
kwa yule mtu ndugu yule, akamwambia, yaonekana wewe huyo mama uwe, yaonekana ulimpewa kabisa.
He told him, it looks like that woman that you are truly given to her, that woman is given to you.
Maana ni masaa yote mwatembea pamoja tu, ulimpewa.
Because at all times you're working together, you were given her.
Sasa ile yaonekana ulimpewa.
So that shows that she was given to you.
Haya, wakacheka.
So they laughed.
Lakini ile yaonekana ulimpewa wewe, maana hamwachani, ni mchana ni jioni.
But that word that you are given to, you are given, she's given to you, that you are always together. During the day, in the evening.
Yaonekana ulimpewa.
So it looks like she was given to you.
Basi ikafanana kama neno limepita ile, lakini ile ulimpewa.
So it looked like something that was gone, but the word you were given.
Sasa huyo mama vikameingia moyoni.
So that woman, that word entered into her heart.
Hata hapo nyuma alikuwa hawazi lolote kuhusu ya huyo mzee,
So she was not thinking about anything concerning that old man.
lakini sasa kule kwamba alipeanwa kwake, sasa mawazo yakaja, na kama kweli ningempewa huyu.
But the word that she was given to him, and if truly he's given to me, then the devil told him, this is more than your husband.
Pepo akamwambia amezidi mumeo, si kama yeye. Kule kutembea kwake na kuzungumza kwake, yule aliyesema kama ningepeanwa kweli kwake,
The way he's walking and the way he's talking, the one who's saying, if I was truly to be given to him, then she says she was a servant, she was a slave from that day up to death.
anasema alikuwa mtumwa mpaka leo. Akaokoka huyo mama.
Then she got her salvation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaokoka.
She got her salvation.
Inaonekana ulimpewa huyo mama.
It looks as the woman was given to you.
Akaenda kwao
So she went home,
ameokoka.
but she was saved.
Haya, wewe pengine ulitokana vita moyoni, mbona?
And maybe you went out fighting in your heart.
Sisi hatuna vita na mtu.
No, we are not fighting against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Mungu hunena kwa ajili ya wokovu wa watu wake.
The Spirit of God speaks for the sake of salvation of his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alifanya kuja tu hana mazoea mwisho wa mwezi, lakini Roho alipoonya hilo akaona ameregeshewa amani na wa nyumbani mwake.
And that sister just had, she doesn't come here at the end of the month. But when the Spirit of God warned about that, she found that the peace that she had lost is coming back to her.
Kumbe maana anasema nina picha ya huyu mzee mpaka leo, hata nikafanya raha gani, naona tu ulimpewa,
Because she says, I have the, whatever I'm doing, but I'm seeing the picture of that man,
mwenendo wake anauona, misemo hawafanyi tena hiyo kazi, lakini yeye anaona tu.
and he sees the way he's walking. They are no longer doing that what with him.
Amen.
Amen.
Ameingia dhambi ya uzuri,
Now she has gone into that sin of beauty.
ana ibada ya sanamu imemtia utumwani.
She has that sin of lust that had put her into salvation, into slavery.
Ndio tumekuja mbele za Mungu wa mwanzilishi
And that's why we have come before the God of the founder mother, inside his servants.
ndani ya mtumishi wake. Neno la maonyo pokea, neno la mafundisho pokea, maana Mungu anatutakia baraka,
The word of a warning, you just receive it. If it is a word of teaching, just receive it. Because God wants you to be blessed.
anatutakia urithi wa mema,
God wants us to inherit good things.
na vizuizi anavijua yeye,
And he knows all the hindrances.
ndio Atupeleke kwa maonyo, huwa ni kizuizi hicho.
So that's why he's taking us to warnings. That is one of the hindrances.
Kila mmoja aangalie mizani inazama wapi.
So everyone to observe, how is the weighing balance taking him?
Tutaokoka, maana Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiama.
We will be saved because God is together with us inside his servant.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo
So,
sisi tuwarithi wa mema.
we are the inheritors of good things.
Tusomee Wagalatia ile ile 4:1.
Let us read the book of Galatians, chapter 4, verse 1.
Ahadi ya mema iko, ahadi ya uzima yuko, ahadi ya baraka iko.
The promise of good things is still there. The promise of life is still there. The promise of blessings is still there.
Hata ndio mpango wa Mungu kwako wewe na kwangu mimi.
And in fact, that is the plan of God to you and to me.
Urithi mema, urithi amani
That you may inherit good. That you may inherit peace.
kazini mwako, ni nyumbani mwako,
At your place of work, at home.
urithi wa kufanikiwa kwa kile ufanyalo huko.
That you inherit whatever prosperity, whatever you are doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndiyo mawazo ya Mungu kwetu sisi, na ndivyo Biblia inavyosema, mawazo ya Mungu kwetu ni mema, ili atupe tumaini siku za mwisho.
And that is the thought of God to others. And that's exactly what the Bible is saying. That the thought of God to us is good. So that he may give us hope at the end days.
Sasa Mungu hana upendeleo
So, God is not a respect of persons.
kwamba kuna huyu hataki kumpa mema,
That he doesn't want to give peace to this one.
lakini ana kazi alitupa, kukubali kuwa mtumwa.
But then there is some work that he gave us. That you agree to be a slave or a servant.
Urithi wa mema ni wako na ni wangu, lakini ukubali kuwa chini ya mamlaka.
The inheritance of good is for you and for me. But then you have to agree to operate under the powers.
Amen.
Hallelujah.
Hujaona mema, hujaona wokovu, lakini uwe chini
You haven't seen the good thing. You haven't seen the salvation. But then you operate under the powers.
ya mamlaka itokayo juu ya Bwana Yesu.
A powers from above of Jesus Christ.
Uamrike kufanya mapenzi ya Mungu, kuonyeka Mungu atakavyo, kufundishika Mungu atakavyo, bila kuchoka.
That you may be commandable, doing the will of God. That you can be warned in the will of God. That you can be teachable in the will of God. Without getting tired.
Amen.
Amen.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja, lakini ahadi ya mema iko.
So the blessings have come. The blessings have not yet come. But the promise of good things is still there.
Ni wewe ukubali kuwa chini ya amri ya Bwana kubwa,
It's for you to agree to be under the commandment of the master.
na bosi wetu ni Yesu wa mwanzilishi.
And our boss is the Jesus of the founder mother.
Wengine wanachoka haraka,
So some are getting tired so soon.
wanahesabu masaa na miaka,
You are counting time and years.
saa na miaka ambayo wameungama dhambi, saa na miaka ambayo wametoa zaka na shukurani.
Time and years that you have been confessing your sins. Time and years that you have been offering tithe and thanksgiving.
Amen.
Amen.
Na anaona sijapata kile.
And you are saying, I haven't got that.
Sasa hivyo unachelewesha baraka zako.
So that way you are delaying your blessings.
Lakini mtumwa mwema na aliye mrithi wa mema hachoki, hachoki.
But a good servant, and who will inherit the good things, he does not get tired.
Anakule kuamrika kufanya mapenzi ya Mungu siku kila siku.
He is commandable in doing the will of God at all times.
Ndipo huyu kesho utamwona amefika, anakuwa mrithi wa mema.
So this one tomorrow, you will see him having reached. He becomes the heir of the good things.
Tusomee Wagalatia 4:1.
You read for us. Galatians chapter 4, verse 1.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be the Lord of all, but is under the tutors and governors until the time appointed of the Father.
Amen.
Amen.
Mtawala saa yote ajapokuwa mtoto anakuwa chini ya mawakili.
The ruler, at all times, even though you are a child, you are under the tutors.
Kwa mtoto maana yake hujakuwa na uwezo wa kumiliki kile.
Being a child means you haven't got the power to operate that one,
Maana mtoto huwa ni mtu hajapewa mamlaka ya kumiliki kile
because a child has not been given the power to run that, and you are not able to run that.
na kutawala kile, hajakuwa hujafikishwa kuwa na uwezo wa lile.
You haven't got the power to run that one.
Ndio maana ya utoto.
That's why we call you a child.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujawezeshwa kuwa na amani na kile,
You haven't been enabled to have peace with that.
hujawezeshwa kuwa na baraka zile.
You haven't been enabled to have the blessings.
Kwe unafanana unategemea mwingine
So you look like you are depending on another person to feed you.
akulishe. Utoto.
That's a child.
Lakini mtawala vivyo.
But then you are a ruler at the same time.
Amen.
Amen.
Lakini katika hali hiyo hiyo ya kutokuwa na kile na kutokuwa na kile na kutokuwa na amani ile, lakini ukubali kuwa chini ya amri ya Mungu, uamrike kufanya mapenzi ya Mungu.
But in that condition you are in, of not having that, and not having that, and not having that peace, but you agree to be under the commandment of God, that you may be commandable, doing the will of God.
Uenende Mungu atakavyo.
Then you may go the way God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Utende Mungu atakavyo.
That you may do the will of God.
Uwaze Mungu atakavyo.
That you may think the way God wants you think.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujifunze kusamehe badala ya kuhukumu.
That you learn to forgive instead of judging.
Kweli wafanyiwa yasiyo ya kuokoa.
Truly, something wrong is done to you.
Amen.
Amen.
Lakini ukubaliani nayo.
But then you agree with that.
Badala ya kulipiza mabaya, wewe ulipize mema.
Instead of revenging, then you are revenging good.
Kana kwamba yale mabaya huyajui ya kulipiza.
Like, you don't know how to revenge evil.
Unayajua, kutukana wajua, kupiga wajua, lakini usitende hayo.
You know them. You can insult. You can beat. But you don't do that.
Usamehe.
You forgive until you are called a fool.
Hata uitwe mjinga, uitwe mpumbavu, maana ni mahali ungepiga, ni mahali ungetukana, lakini unaachilia.
You are called a fool. Because that's a place you would beat someone. That's a place you would insult. But then you are pardoning.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho
Tomorrow,
utakuja kuwa mtawala wa amani.
you will become a ruler of peace.
Amen.
Amen.
Utakuja kuwa mtawala wa amani, ni nyumbani mwako, ni kazini kwako.
You are coming to be a ruler of peace inside your house, at your place of work.
Mungu atakupa uwezo.
God will give you the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watu waseme yule ndiye alikuwa akitukanwa yule, na yule ndiye alikuwa akifedheheshwa.
Until people say, that one is the man who was always insulted. He was always dismayed.
Angalia leo.
But look today.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye amekuwa kichwa nyumbani mwake, amekuwa kichwa cha amani.
He is now the head. In his house, he has become the head of peace.
Kazini mwake amekuwa kichwa,
At the place of work, he is the head.
na alikuwa kama takataka.
And he was like waste.
Lakini kule kuwa roho hiyo iumbike ndani, shetani ana vita.
But for that spirit to be created in you, the devil is fighting that.
Kule kuwa ukubali ujinga, ukubali kuwa chini,
That you agree to be a fool. That you agree to operate under.
utukanwe na watu wanaangalia, mke akufanyie yasiyo ya kufanyiwa mwanaume,
To be insulted and people are looking at you. The wife does to you things that are not supposed to be done to a man.
na wewe usilipize mabaya, bado umwachie chakula na waondoka.
And then you don't revenge. You continue feeding her and you are going away.
Na hayo amekutamkia
And the word that has uttered to you
ni ya mke kuachwa na njaa ili aingie adabu, lakini wewe bado umtendee mema, utakuwa mtawala wa amani kesho.
are for a woman to be left without food. So that that is a punishment. But instead, you are doing good to her. Then you will become a ruler of peace tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Majirani wakuite mjinga, maana vile anakufanyia mwanamke huyo ni ya kuwa akule makofi hata aende kwao, maana huo ndio werevu wa duniani.
Neighbors are calling you a fool because the way your wife is doing to you, you were supposed to slap her until maybe she goes home, because that is the cleverness of the world.
Mwanamke hayo anayokufanyia
The thing that the woman is doing to you,
ni ya kuwa aachwe njaa aende tupu, lakini wewe ukienda huko madukani, ukirudi una leso ya Abdala unampatia, shika vaa.
you are supposed maybe to leave her hungry and without any clothes. But when you go to the shopping areas, when you come home, you have the waist cloth, you give it to her.
Haleluya.
Hallelujah.
Majirani wanamuona kesho amejifunga leso mpya ya Abdala.
And the neighbor seeing her tomorrow, she has a new waist cloth from Abdallah shop.
Wanamuuliza nani alikuletea?
Then they ask her, who has brought you this waist cloth?
Nasema ni mzee wangu juzi alienda Mombasa.
Then she says, it is my husband. She went to Mombasa.
Mzee wako yule unayemtukana kila siku.
Your husband who you are insulting every day.
Mzee wangu mimi hata mwambie lipi, hayo si kitu kwake.
Oh, my husband. Even if you insult him, he does, that is nothing to him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho Mungu mwenyewe ndiye atakutetea, akemee ule ukaidi ndani ya huyu.
Tomorrow, God himself will defend you, that he may rebuke the obstinacy inside this woman.
Lakini ni nani atakayekubali kuwa chini
But who? Who will agree to operate under
ya kutolipiza mabaya?
of not revenging?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio kesho awe mtawala wa mema.
So that tomorrow you can become a ruler of peace.
Hapo tu ndio Wakristo wanakosana na Mungu hapo.
That is the place Christians are going astray.
Mungu anampenda
Go, you love God, and you also loving Jesus.
na Yesu anampenda. Hata wasikiapo huku na mwinjilisti wako mbio, lakini sasa kule kukubali sasa
Even if you hear there is an evangelist, you go running. But the thing is agreeing now to operate under.
kuwa chini. Amen.
Amen.
Ache yake afanye ya Mungu.
You forsake your own things and do what is godly.
Hapo ndio ulimwengu una kazi sasa.
That is now the place the world is going amiss.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kwa aitwe mjinga, maana dhambi ndio hii, wanaoenda uchi ndio hawa, lakini yeye ni saa 12 aende nyumbani, asifuate hayo.
That you may be called a fool because the sin is there and people are walking naked are there, but to him, it is 6 o'clock you are going home. You don't go to those things.
Amen.
Amen.
Kama watu wanavyofuata,
According to how people are following.
hata aitwe si mwanaume
Until you are called, you are not a man.
na akubali kuitwa si mwanaume.
And you agree to be called, you are not a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hapo ndipo kuna mtihani sasa.
That is now where the examination is.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja tukaenda kule Kanamai,
That's why one day we went to Kanamai.
kulikuwa kuna semina
There was a seminar
ya wanafunzi wote pwani nzima hii,
of students in the whole Coast Province.
wanafunzi wa shule ya upili
Secondary school students.
wote wawili wawili waende huko.
2 from every school to go there.
Ni mwaka wa 80 huo.
That was in 1980.
Shule zote za pwani, za pwani nzima hii, kila shule ya upili wanafunzi wawili ipeleke huko.
All schools, secondary schools from Coast Province. Every secondary school, 2 students to attend that seminar.
Kulikuwa na mkutano wa semina wa kufundishwa habari za kupanga uzazi.
There was a seminar there on how to be taught on how to plan your family.
Miaka hiyo hiyo.
Those years.
Shuleni kwetu nikachaguliwa mimi peke yangu, na ni shule ya wasichana na wavulana.
So from our school, I was chosen, and it was a mixed school.
Sijui kama walicheza kigogo wakafaulu,
I don't know what they had done to,
maana hawakutuma wawili, msichana mvulana, walituma peke yangu.
because they never sent 2 students, they sent me alone.
Pengine waliwaza
Then maybe they thought,
huyu Rimba huyu tukampeleka wawili, pengine wanaweza kwenda lala chumba kimoja huko.
if maybe we send 2 students, they can go and sleep in one room.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikatumwa peke yangu.
Okay. I was sent alone from my school.
Wao nao ukawa ni wokovu pia.
And that was also salvation on my side.
Na kulijaa wasichana na wavulana wa kutoka shule moja.
And there were so many girls there, and there were so many boys from different schools.
Haleluya. Na shule zingine ni za wanaume watupu.
Hallelujah. And some other schools are for boys alone.
Sasa sijui wale walikuwa wanaamuka na kufuatana ni wa shule moja.
So I don't know how those ones who were moving in pairs,
Maana pengine walikuwa wanafuatana wa shule moja, maana ufuate mgeni na mwenyeji yuko hapa wako.
because some were walking in pairs, maybe they were coming from the same school.
Hata mgeni unaanza njia ndefu na huyu.
Because with strangers, you have to begin from far, but maybe somebody you know.
Mimi naona walikuwa wanafanya hivyo.
I think that's the way they were doing it.
Amen.
Amen.
Haya, mimi saa 12 nimelala tayari.
So at 6 o'clock, I'm already on bed.
Maana ilikuwa saa 12 tunakula tayari chakula cha jioni.
Because at 6 o'clock, we were already taking our dinner.
Saa 12:30 tumemaliza kula tayari.
30 minutes after 6, we have already finished eating our dinner.
Ikifika saa 1 basi tunakaa tunapumzika.
At around 7 o'clock, then we are resting in our rooms.
Na wale wanaotufundisha wale, hakuna mwalimu hata mmoja kutoka shule hiyo.
And the ones who are teaching us, there isn't any teacher from my school.
Walimu ni malecturer
The teachers are lecturers
kutoka kwa Wizara ya Elimu.
from the Ministry of Education.
Amen. Na wanalala Mombasa, hawalali hapo hapo.
Amen. And they are sleeping in Mombasa. They don't dwell there.
Wao wanakuja wanafundisha alafu wanaenda Mombasa.
They come for the lectures and go back to Mombasa.
Hiyo hoteli yote imekodishwa ni ya wanafunzi watupu tu, wanafunzi peke yao.
So the whole hotel has been paid for, and there are only students who are sleeping there.
Kwa hivyo watu wakafanya lipi baya, hakuna mwanafunzi, hakuna mwalimu wa shule yenu atakushitaki.
So whatever evil thing you may do there, there isn't anyone to accuse you.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Mungu amwanzisha akanisaidia,
God of the Father Mother assisted me.
nikakubali kuwa mtumwa.
I agreed to be a servant.
Mtumwa wa kuitwa mjinga.
A servant who is ready to be called a fool.
Mjinga saa 1 yuko ndani ya blanketi.
A fool at 7 o'clock, we are inside the blanket.
Na tuko wawili wawili, vijana wawili wawili, tumepangwa hivyo hivyo rumu moja wawili wawili.
And we are 2 boys in each room. 2 boys in each room.
Na mmoja akawa ametoka hapa Ribe hapa.
And one was coming from Ribe here.
Yule wa rumu yangu yule.
That was my partner, was from Ribe.
Haya, yeye anaenda nje.
So he goes out.
Anarudi, mara amerudi. Anasema wewe hujatoka unafanya nini hapa?
Sometimes he comes back. Then he says, you haven't gone out. What are you doing here?
Mara ametoka nje amerudi na majasho.
Sometimes he has gone out and he comes back sweating.
Na wewe walala saa hii unafanya nini hapa?
You are sleeping at this time. What are you doing here?
Si utoke nje huko.
Why don't you walk outside?
Namuuliza nikafanye nini?
Then I ask him, what do I go out to do?
Umetoka nje, kwani wewe ni mwanamke?
Get out, because are you a woman?
Namwambia ni mwanaume.
I tell him I'm a man.
Sasa mwanaume walala saa hii unafanya nini?
Then a man, you are sleeping at this time.
Mwanaume walala saa hii saa 1 hii uko ndani.
A man, you are sleeping at this time, 7 o'clock, you are sleeping.
Kwa hivyo mwanaume ni kutembea nje.
So a man has to walk outside? Yes.
Haya. Nimwambia enda wewe.
Then I tell him, you go.
Akaenda akaleta mwanafunzi wa form 6.
Then he went out and he brought a student, Form 6 student.
Na mimi siku hizo nilikuwa sijui form 3.
And I think those days I was in Form 3.
Amen.
Amen.
Akaja.
So they came together.
Basi wakazungumza uzungu wao pale.
So they were speaking their English there.
Kwani wewe si Mkristo? Kwani wewe ni Mkristo peke yako?
And are you the only Christian here?
Hata sisi tuna dini yetu tangu kuzaliwa.
We also have our religion from birth.
Naambia mimi sikuzaliwa kwa dini, ni heri ninyi mlizaliwa.
I tell them I was not born in religion,
Lakini ijapokuwa sikuzaliwa kwa dini, ela kule kuokoka kwangu kule kwa kutozaliwa kwa dini, kwa kutozaliwa kwa dini hakunaambii nitoke nje saa kama hizi
but even though I was not born in the religion, then my salvation of not being born in the religion is not telling me that I should go out at this hour.
nikatafute nini?
What do I go out to do?
Amen.
Amen.
Basi mbivu mbichi pale
So you are talking there, discussing,
hazikuiva, zilibaki mbichi hizo.
and our discussion does not materialize.
Walijaribu kupika anga ziive,
They try to prepare them, at least maybe they get ripe, but they continue being raw.
lakini zilikuwa mbichi. Wakasema hizi ni mbichi.
Then they say these ones are raw. You are a fool.
Mjinga, mbichi tupu. Oh, ni sungura wameruka zimekuwa mbichi.
Oh, those are rabbits now. They're jumping. They think they're raw.
Amen.
Amen.
Wakasema wewe umekuwa mjinga sana.
Then they told me that you are a fool.
Maana huyu anataka aende achukue rafiki alete, na mimi nami niende nilete.
Because this one, he wants to bring a girl inside, and I also go out and bring a girl inside, so that we are in one party.
Hata tuwe chama kimoja. Sijui kilikuwa chaitwaje chama hicho.
I don't know the name of that party, maybe.
Wakanitukana, lakini kubali kutukanwa.
So they insulted me, but then I agreed to be insulted.
Nilitoka hapo salama, nikarudi nyumbani salama, na shuleni salama.
I came out of that place safely. I went back home safely and went back to school very safely.
Amen.
Amen.
Kukubali kuwa mtumwa.
Agreeing to be a servant.
Na si kwamba ilikuwa tamaa, hakuna.
And it's not that there was no lust.
Zile za uko hai ziko.
The lust of being alive is there.
Tena pale tulikuwa tunakula vyakula vinono ambavyo hata sijakula tangu kuzaliwa mpaka leo, vingine sijavila maana vinapikwa wapi basi?
And we were eating very nice food there, which I have never eaten from birth. And even up to date, some food I've not eaten again.
Ni ule tu maana kimewekwa mbele, usitafute ni nini.
You just eat it because it is put before you. You don't have to question what is this.
Haleluya.
Hallelujah.
Wiki nzima kakubali kuwa mtumwa.
The whole week, I agreed to be a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Kakubali kuwa chini ya wakili.
I agreed to operate under the tutor.
Wakili Bwana Yesu anasema
The tutor, Jesus Christ, is saying, do not commit adultery.
usizini. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakanitukana wale vijana,
So those boys insulted me, and I agreed to be insulted.
nikakubali kutukanwa. Haleluya.
Hallelujah.
Nilitoka hapo salama
But I came out of that seminar very safely up to tomorrow.
mpaka kesho. Kakubali kuwa mtumwa.
I agreed to be a servant.
Wewe wasema watu wataniona mimi ni mpumbavu, sasa wataniona mimi ni mjinga, sijui wataniona mimi sijui kuzungumza.
And you are saying, people are going to see me to be a fool. They'll think that I'm a fool. They think maybe I don't know how to talk.
Sioni haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
I'm not ashamed of the gospel, because it's the power of God that brings salvation.
Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Bwana Yesu unaoleta kuokoka.
That's what Paul is saying, that I am not ashamed of the gospel, because it is the power of the Lord Jesus that brings salvation.
Kuokoka kukaja.
Salvation came.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo uko wa kuokolewa
The power is there to bring you to salvation in our Lord Jesus Christ.
katika Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nani atakayekuwa chini?
But who is ready to operate under?
Akubali kuwa chini.
To agree to be under?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwili uko unawaka moto, lakini aseme sitafanya, Yesu nisaidie.
The body is there and it's burning in lust. But then you say, I'm not going to do it. Jesus help me.
Kama Yusufu.
Like Joseph.
Wao unafikiri Yusufu alikuwa mwili hausumbui?
Do you think Joseph's body was not burning in lust?
Lakini alikuwa amekusudia kuwa chini ya mtawala, ni Bwana Yesu.
But he was determined to be under the ruler, Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakimbia dhambi.
And he ran away from sin.
Dhambi mpaka uikimbie.
You have to run away from sin.
Dhambi mpaka uikimbie.
You have to run away from sin. You have to refuse it.
Uikatae. Akaikimbia.
So he ran away from sin.
Maana umepewa miguu watu.
Because you have been given the legs.
Akaikimbia nje.
So he ran away from sin. Out.
Wakashtakiwa, hata akawekwa gerezani.
He was accused and he was jailed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akaota ndoto,
But then the king dreamed.
sijui masuke 7
I don't know, 7 wheat from wheat.
ya mpunga yanamezwa na membamba,
They are being swallowed by the thin ones.
na ng'ombe 7 za kukonda zinameza ng'ombe 7 nono.
And another very thin cows are swallowing very fat cows, 7 fat cows.
Waganga wake wote wametabiri, wameshindwa.
All his traditional medicine men had prophesied, but they were not able.
Akaambiwa kuna mtu kwa gerezani huko, yule uliyemfunga yule.
But then he was told there is a man in prison, the one you have jailed.
Huko gerezani ana unabii mwingi.
He is in prison there, but he can foresee.
Inaonekana anaweza kukutabiria hii maneno yako.
Maybe that man can tell you the meaning of this.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia wokovu unakuja sasa basi.
Now look how salvation is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia Mungu anisaidie nisikwambie uongo kama wengine,
He was told, may God help me that I should not lie to you like others.
nami nitakwambia iliyo kweli.
And I'm going to tell you the naked truth.
Amen.
Amen.
Hii masuke saba hii yaliyokonda ni miaka 7 ya njaa.
So these 7 wheat sheaves, which are very thin, those are 7 years of hunger.
Amen.
Amen.
Miaka 7 ya njaa.
Those are 7 years of hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuja,
That one is coming.
lakini kabla haijaja miaka 7 ya njaa, kutakuja miaka 7 ya kuvuna mavuno mengi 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 mengi.
But before the 7 years of hunger, there will be 7 years of plenty.
Yaani ni ngano, ni mahindi, lakini baada ya hayo kutakuja miaka 7 ya njaa.
If that is wheat or maybe maize. But after that, there will come 7 years of great hunger.
Hata ifanane kama hukuvuna kitu.
And it looked like you haven't harvested anything.
Sasa ni ufanyeje sasa?
So, what should I do now?
Ni miaka 7 ya mavuno hii, ujiwekee chakula magala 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 magala.
It is these 7 years of great harvest that you store your food in granary, so that with the 7 years of hunger come, then you will be very safe.
Ile miaka 7 ijayo ya njaa, haya utakuwa salama, utakuwa salama. Utakuwa salama na nchi yako.
You will be very safe together with your inhabitants.
Mfalme alipoangalia hivi
So when the king heard that, then he said, this is now the truth.
akasema hii ni kweli yenyewe. Hii ni kweli yenyewe.
This is now the truth.
Sasa kuna faida gani mimi kuajiri manabii 400 sijui ni mia ngapi na walipa mshahara na wote wameniambia uongo?
Now, what is the benefit of me employing 400 people and they have all lied to me?
Ni kweli yenyewe. Toa nje asikae jela.
Take them out, all of them.
Amen.
Amen.
Haya, mtu wa kusema kweli huyu tena hata alikuwa anataka kushika mke wangu.
A person now who can speak the truth.
Uongo.
And again, he said that he wanted to abduct my wife.
Huo ni uongo, uongo.
That is a lie.
Kama ni kweli huyu angetaka kushika mke wangu, Mungu angeweza kumtumia nitabirie hivi, ana Mungu.
Had he wanted to rape my wife, then God wouldn't enable him to prophesy to me the way he has done.
Akamwambia we mama njoo. Akamwambia mama kuja hapa.
Then he told mother, come here.
Nataka uniambie kweli.
I want you to tell me the truth.
Kweli Yusufu alikuwa anataka kukushika?
Did Joseph try to abduct you?
Huyo mama alisema kweli, akamwambia hapana.
Then the woman spoke the truth, said, no.
Mimi nilikuwa nimetia chumvi tu.
I was just exaggerating things.
Maana shangaa ameniambia kweli ambayo si rahisi mtu mwenye kushika mke wa mwingine aseme kweli hii.
Because I'm surprised he has told me the truth. And it's not very easy for a person who can do something evil to a person to speak this truth.
Amen.
Amen.
Akamwambia si kweli hayo maneno hayo.
Then the woman said, this is not very true.
Mimi nilikuwa nimemchongea tu,
I was only exaggerating things
maana mawaziri wengi walikuwa kinyume chake.
because many ministers were against him.
Haleluya.
Hallelujah.
Alifunguliwa akawa mrithi Yusufu katika nyumba ya Farao, hata akaokoa ndugu zake na baba yake na wengine wengi.
He was set free and he became a heir, Joseph, in the house of King Pharaoh until he saved his own siblings and his father and many more others.
Wokovu ukaingia.
Salvation entered.
Hata wewe wokovu utaingia.
And to you also salvation is coming.
Hata wewe wokovu utaingia.
To you also salvation is coming.
Amen.
Amen.
Lakini Mkristo wa leo anaogopa kutenda haki.
But the saved people of today is fearing to do what is right.
Ile kweli ana aibu nayo.
You are fearing or you are ashamed of the truth.
Ile kweli ya kumuokoa ana aibu nayo.
You are ashamed of the truth that can bring you salvation.
Ndio hufikii urithi wa mema.
That's why you don't go to the inheritance of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo neno hili mtumishi wa Mungu hapewi bure.
So, this word, the servant of God is not given in vain.
Kuna wokovu hapa, kuna wokovu hapa.
There is salvation in here.
Tusomee tena.
You read for us again.
Anasema murithi wakati wowote kwanza anapokuwa mtoto ni awe chini ya mawakili,
He says, the heir at all times first, when he is a child, he has to be under the tutors.
aagizwe na aagizike.
He has to be instructed by the tutors.
Ana njaa tena anatumwa dukani na aende hivyo hivyo.
He's hungry, and he's sent to the shop and he has to go.
Ana njaa tena aambiwe nitolee, na awe chini ya wakili, atende lile wakili anamwagiza.
He's very hungry, and he's taught to offer and to agree to be under the tutors, that he does according to the instruction of the tutors.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho huyu atakuwa mrithi wa mema.
Tomorrow this one will become the heir of good things. You read for us the place.
Tusomee hapo.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be the Lord of all. But he is under the tutors and governors until the time appointed of the Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi si ungetamani hilo?
So you'd covet that.
Mwambie Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, nijalie.
And tell God of the founder mother, inside his servant, enable me.
Kumbe wewe umenipangia mimi kuwa mrithi,
You have planned me to be a heir.
baraka nitakazo ziko vile, mimi sijakubali kuwa chini ya wakili.
That the blessing that I want are there, but I've not agreed to operate under the tutors.
Amen.
Amen.
Unaponiagiza natetea nafsi yangu.
Whenever you command me, I'm defending my soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ndugu yule nakushuhudia wakati wa mkutano,
Like that brother I'm telling you about at the time of the crusade, and there are so many even today, they are responding to that call of assisting the servant of God.
na kuna wengi hata leo wanaitikia mwito huo wa kusaidia mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Mara ni simu huku, oh.
Sometimes they are calling from there,
Nawaambia fanyeni, mnainua mkono wake.
and I'm telling them, you do it because you are uplifting his hand.
Oh, pay bill ni gani?
Oh, pay bill, what is the pay bill number?
Nawaambia simulipewa wakati wa mkutano.
I tell them you are given the number during the crusade.
Nataka kusaidia guest, nataka kusaidia guest.
I want to assist in paying the accommodation.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekubali
They have agreed
kuwa chini ya mawakili Bwana Yesu.
to be under the tutors Jesus Christ.
Na kesho utasikia shuhuda nyingi za milango kufunguka kwako.
And tomorrow, you are going to get so many testimonies of doors opening.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yule ndugu yule
Okay, that brother,
ni 9,000 anazo, akasikia hizo hizo,
he had 9,000. And he had the 9,000 he had.
anawaza angaa afungue shule aende aanzie kuzungumza na mwalimu mkuu.
He was thinking that when the schools open, that he may go and plead with the head teacher.
Lakini wakili akaja akamwambia, hiyo hela usirudi nayo nyumbani, iache isaidie mtumishi wa Mungu
But then the tutor came and told him, that money you have, don't go back with it home. You leave it here to assist the servant of God in paying for the accommodation.
kulipa nyumba za wageni. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nikafanya hivyo.
So he says that I did exactly that.
Nikafanya hivyo, na alipoenda nyumbani mama mzazi
I did exactly that. And when he went back home, his maternal mother sent him a message.
akamtumania message.
When he looked at the message,
Alipoangalia ni fee na marupurupu juu.
it was school fees and some other allowances on top.
Haleluya.
Hallelujah.
Fee ya wajukuu imelipwa
The fees for the grandchildren have been paid for and bonus on top.
hata na bonus juu. Akasema sijaona ishara hii, na mama sijamwambia, na mama sijamwambia kwamba mimi nina mzigo wa karo.
Then he said, I've never seen such a sign, and I have not spoken to my mother. I have never spoken to my mother that I have the burden of school fees.
Lakini Mungu akaingia ndani ya mama.
But the God instructed the mother, and you also, God, can come to you with the little thing that you may have.
Hata wewe Mungu atakujia na kile kidogo ulicho nacho. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi akanijia na kile kidogo,
So recently he came to me with the little that I had.
anaambia lisha wageni.
He told me, you feed the visitors.
Na kwa mwanzilishi kuna wageni
And there are so many visitors at the founder mother's house, and the house is very dry.
na nyumba ni kavu. Tulikula michele,
So we ate a lot of rice.
tulikula michele kana kwamba tulifanya budget.
We ate a lot of rice. It looked like we had budgeted for that.
Amen.
Amen.
Ni kile kidogo kile.
Is that little thing that I had?
Hata mama anasema sasa sijui michele wageni wanakuja, sijui michele ya Christmas itoka wapi, maana wageni wako njiani, hata wamepiga simu,
Even my wife was saying now, oh, rice from Christmas, where are we getting it? Because visitors are on the way, they have called me.
wanakuja na basi ya umoja.
They are coming with buses of unity.
Lakini ile kitu kidogo ile, nikaenda dukani nikasema wageni na wageni.
But then the small thing that we had, we went to the shop. I said the visitors first and visitors also.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara kidogo, mara kidogo nikaona pastor hapo anasema nimetoka huku lakini nimebarikiwa mchele, naona uchukue wewe upeleke nyumbani.
After some time, I saw a pastor here. He says, I'm coming from this side, but I've been given rice, and I think it's better to take it home.
Haya, bado tunasema asante
Okay. Before we say thank you, another one also.
tena tena, tukala michele kana kwamba tulifanya budget.
So we were eating rice every day like we had budgeted for that.
Amen.
Amen.
Mpaka wakaondoka na michele wakaenda nayo kwao.
Until they left with rice to their home.
Sasa wao wakiona hivyo wanaona hapa kuna budget nzuri.
Because when they see that, they see now this place, there is a very good budget.
Budget ya Bwana Yesu ni nzuri.
That is the budget of Jesus Christ is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha Mungu akubajetie wewe.
Let God, give God a chance to budget for you.
Yeye Mungu afanye budget ya nyumba yako.
Let God budget for your house.
Wewe timiza budget ya Mungu kwa nyumba yako kwa kutii sauti yake.
You fulfill the budget of God as he's commanding you by obeying his voice.
Alafu mwachie Mungu amwanzeleshe, yeye afanye budget ya nyumbani mwako.
And then you serve the God of the founder mother, and then he may take concern of the budget at your home.
Basi anajua kilichopungua wewe anakijua.
So that way you'll not lack anything.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena mchele na mafuta yake
And then rice and fight or cooking oil and onions also.
na kitunguu chake, si nusu nusu.
Not halfway.
Haleluya.
Hallelujah.
Bajeti ya Yesu si ya nusu nusu.
That is budget from Jesus. Not half.
Anajua ataka kitunguu saumu, anajua wataka kitunguu sijui ya maji, na anajua wataka kitunguu kikavu.
He knows even onions, you need them. He knows that you want all those onions. He knows that you want the dry onions.
Wewe uwe chini ya wakili Bwana Yesu.
You just agree to operate under the tutor Jesus Christ.
Mungu atujalie jamani.
May God enable us, my dear.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwatawala, tuwarithi, tuwarithi, sisi tuwarithi, warithi wa uzima, warithi wa amani mijini mwetu, kazini, lakini ukubali kuwa chini ya Bwana.
That we are rulers. We are heirs. We are the heirs. We are the heirs. The heirs of life, heirs of peace, in our homes, at a place of work. But you have to agree to operate under the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakili Bwana Yesu anasema, enyi watumwa, tiini bwana zenu.
The tutor Jesus Christ is saying, oh, you servants, obey your masters.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe uko kazini, wewe ni mtumwa.
If you are at a place of work, you are a servant.
Mkubwa wewe ni mtumwa kwake.
You are a servant of the master.
Lakini wewe wasema mimi na degree, mimi na masters.
But you are saying, I have a degree. I have a master's degree.
Una degree kweli na master, lakini huna kampuni ya kujiajiri.
Okay, truly you have a degree and the master's degree, but then you have no company. You cannot employ yourself.
Una kofia kweli ulivaa, si ni chepeo tu ulivaa, lakini kampuni huna.
Okay, truly you graduated. That is a graduation cap, but then you have no company.
Na huyu standard 8
And that one is standard 8.
alianguka cha 8,
He failed the examination in standard 8,
lakini ana heri kutoka tumboni mwa mamake.
but he is blessed from her mother's womb.
Alipewa mawazo ya plus plus,
He got the idea of plus plus, and he began a company.
akaanzisha kampuni. Alafu wewe wasema siwezi kusikiza mtu kama huyu
And then you are saying, I cannot listen to such a person
ambaye hata barua ya form 4 hana.
who does not have even a certificate or form 4 certificate.
Wewe hata una fomu ya form 12, kampuni huna.
You have a certificate of, but you have no company.
Sikiliza huyu huyu.
Now listen to this one.
Amen.
Amen.
Huyu ana uwezo wa kusema wewe ndio utakuwa manager.
He has the power to say that you are the manager.
Amen.
Amen.
Umwambie habari ya asubuhi saa, bwana mkubwa.
And then you say, good morning, boss.
Bwana mkubwa, umeamkaje?
How are you, boss?
Ukubali kuwa chini.
Then you operate under him.
Na kesho hivyo hivyo.
And tomorrow the same way.
Na kesho hivyo hivyo.
And tomorrow the same way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona ni nani hapa mwaona anaweza kuwa, ambia yule.
Then tomorrow you see, then who do you think here can be?
Atasema yule Kacharo yule ana heshima.
Then he'll say, Charo there so has a lot of respect.
Amen.
Amen.
Ukimpatia kazi hata kama ni masaa ya kwenda nyumbani,
If you assign him something to do, even if that's the time he has to go home, he doesn't say the time is out.
hasemi masaa yameisha bwana, masaa yameisha, saa 10:30 imefika, na wewe ulipe overtime wewe.
It is now 4:30 and you are not paying the overtime.
Hii kazi yako nitaifanya kesho.
So I'm coming to do your work tomorrow.
Anakubali kuwa chini ya bwana kubwa.
He agrees to operate under.
Bwana kubwa anamwambia, hii kazi yangu naitaka saa hii, naitaka saa hii.
So the master says, I want my work at this time done.
Anakubali kuchelewa kazini mpaka saa 2 za usiku.
Then you agree to work overtime at maybe 8 o'clock.
Anaambiwa funguo hizi, nataka ufanye hii kazi yangu mpaka uimalize, alafu ufunge ofisi.
You are told, okay, here are the keys. I want you to do this work until you finish it, and then you close the office.
Wewe unasema hiyo haitawezekana, na mishahara yako midogo midogo hii, tena mimi nichelewe hapa.
Then you're saying that is impossible. And with your small salary that you are paying us, and you want me to stay here the altar's work.
Wewe hujui magari yana shida, hujui magari yana shida,
Don't you know that transport is a problem?
sinifanye mjinga.
Don't make me a fool. Oh.
Amen.
Amen.
Atakwambia haya sawa, atapelekewa Kamau pale, yeye ataifanya.
Then he tell you that's okay. Then Kamau will go there, and that work will be done.
Hana elimu kama yako, hajavaa kofia kama yako, lakini anakubali kuwa chini ya wakili.
He is not educated like you. He is not graduated like you. But then he is agreeing to operate under the boss.
Utaona kesho anapewa kiti, utaona kesho anapewa kiti.
You find that tomorrow is given a rank. You find that tomorrow is given a rank.
Amen.
Amen.
Maana yuko chini ya wakili, maana amekubali kuwa mtumwa.
Because he is operating under the tutor. Because he has agreed to be a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwisho utasema kampuni hii ina upendeleo.
Eventually you say, oh, this company has favoritism.
Ina upendeleo.
Okay, truly it has favoritism.
Upendeleo huko, na upendeleo unakuja kwa wale wanaotii amri.
The favoritism is there. And the favoritism is coming to those ones who are obeying the command.
Upendeleo wa bwana mkubwa utakuwa juu ya hao.
The favoritism of the master is upon them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unataka upendeleo wa Bwana Yesu uwe juu yako?
And you want favoritism of Jesus Christ to be upon you?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani Bwana Yesu akupendelee wewe, maana anapokuagiza unafanya.
That means Jesus Christ to favor you. Because whatever he commands you, you are doing it.
Amen.
Amen.
Kwa masaa yanayofaa na kwa masaa yasiyofaa unafanya Yesu anayotaka.
At the time that is required and at the time that is not required. But you are doing exactly what Jesus wants.
Yesu atakuwa na upendeleo kwako.
Then Jesus will favor you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana unamcha yeye.
Because you fear him.
Sasa tumuombeni Mungu atujalie roho, atujalie roho tu.
So let us pray to God that he may enable us, the Spirit, that he may enable us. The Spirit, hallelujah, the Spirit of agreeing to operate under
Haleluya. Roho ya kukubali kuwa chini ya mtawala Bwana Yesu, kukubali kuwa chini ya mtawala Bwana Yesu, kuwa mtumwa wa Bwana Yesu.
the ruler Jesus Christ. You agree to operate under the ruler Jesus Christ. To be a servant of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Atujalie tu.
That he may enable us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua haja zako, anajua utakayo, na ni mawazo ya Mungu uwe nayo, biashara nzuri.
He knows your needs. He knows what you want. And that's the thought of God that you may inherit that you may have a good business.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema uwe chini ya wakili.
But he is saying that you operate under the tutors.
Urithi ni wako, urithi wa mema ni wako.
Inheritance is yours. Inheritance of good things is yours.
Ndio mimi sitaacha kuwashuhudia.
That's why I will not stop testifying to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitaacha kuwashuhudia, maana ni Bwana Yesu ndiye alifanya hivyo.
I will not stop testifying to you. Because it is Jesus who did that.
Shule ndio hizo zinaenda kufunguliwa, na hapa kuna watoto watatu
The schools were opening, and we have 3 children here.
wakifungua, hata hujui utaangalia wapi, na wote wako sekondari.
When the schools open, you don't know where you begin because they are all in secondary school.
Haya, ile akiba niko nayo,
Okay, with the little savings that I have, I was waiting for the schools to open, that I go and plead with the head teacher.
na ngoja shule zifunguliwe niende nililie mwalimu mkubwa, nimwambie usifukuze watoto wangu.
That I tell him, do not chase away my children.
Mchungaji amesema nataka hela, nataka hela, nataka hela.
The pastor said that I want money, I want money, I want money.
Ilikuwa ile nyumba ya mwanzilishi imesimama kidogo
We were constructing the Mwanzilishi house and it was stopping because there were no materials.
kwa sababu ya vifaa. Alihubiri Jumapili hiyo kwa huzuni kubwa sana.
So he preached that Sunday with a lot of sadness.
Akasema siondoki hapa,
And he said, I'm not leaving this place.
muniletee pesa, muniletee pesa.
You go home and bring me money. You bring me money.
Mtoke hapa muende nyumbani muniletee pesa.
You leave this place and go home and bring me money.
Na anaongea kana kwamba anaziona ndizo zile rimba.
And he was talking like he was seeing my money, I had hidden it.
Na roho alikuwa anaona ndio zile nimezificha chini ya godoro hapo, na zilalia, hata panya hawezi kuingia hapo.
And the Spirit of God was seeing my money, I had hidden it. It was under the mattress somewhere there. I was sleeping on that money, no rat can enter there.
Maana panya akiingia nimemsikia tayari guru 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 guru.
Because if a rat approaches that place, I've already heard it.
Najua yeye anafuata ile noti ya shuleni.
I know that rat is following that money for school fees.
Amen.
Amen.
Mtaamuka.
So I wake up.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema leteni, leteni, leteni.
Then he said, you bring that money, you bring that money.
Mbona anaota kidole yule mzee?
And why is he pointing at that money?
Ukiangalia chini anasema leteni, leteni, leteni.
When you look down, he's saying that you bring money.
Hata ni heri umwangalie, lakini ukiangalia chini anajua wanazo, wanazo, leteni.
It's more better if when you look at him, but if you face down, he's told that they have that money, tell them to bring it.
Na akasema siondoki hapa mpaka mrudi hapa.
And he said that I'm not leaving this place until you bring that money.
Na yeye kweli hakuondoka pale pale.
And truly he never left the office there.
Watu wanaenda na majasho.
People who are going there sweating.
Mwenye 100, mwenye 500.
One has 100 bob, maybe 500 bob.
Mimi nilikuwa na 6,000.
And I had 6,000.
Kaenda nikazichomoa.
I went and took the money because you cannot sweat anymore.
Maana haziwekeki tena. Amen.
Amen.
Bwana Yesu amekuwa askari.
Jesus had sent a soldier.
Yuko nyuma anasema twende, twende.
He was behind me telling me, let's go.
Ziko hapa chini ya pilo hapa, toa haraka.
It was under the pillow there, take it.
Na ameshika bakora Yesu anasema toa.
And he was holding a rod, take the money.
Peleka kwa mtumishi wangu.
Take it to the servant of God.
Nikakubali.
So I agreed.
Mwambia mama, mimi napeleka.
I told my wife, I'm taking this money there.
Akasema fanya haraka.
He said, do it in a hurry.
Yeye ni mwepesi zaidi.
She's so light in saying that.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamletea pale, majasho inatoka.
So I brought the money there while I was sweating.
Akaniambia ni nini Rimba?
He said, what's the problem, Rimba?
Mwambia si umesema tukuletee pesa.
I told him, you said that you bring your money.
Ala, ziko wapi?
Where is the money?
Namwambia ndio hizi, lakini ilikuwa ni school fees.
Then I told him, here's the money, but it was school fees.
Lete haraka.
Then he said, bring it to me quickly.
Haya, go away.
Okay, now go away.
Haya. Amen.
Amen.
Haya. Nikajua ameomba huyu.
So I knew he had prayed for me.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Kumbe urithi wa fee huko.
So the inheritance of fees is there.
Urithi uko Eldoret.
The inheritance is in Eldoret.
Hata si kwa ndugu zangu wala si kwa wajomba wako humu.
It is not from my brothers, not from my uncles who are within here.
Mwingine alikuwa personal manager wa mahoteli.
Some are personal managers from hotels.
Hata ningempigia simu wajomba hawaendi shule angeniletea pesa.
Even if I call them that my children are not going to school, they'll send me money.
Lakini mjomba Bwana Yesu yuko huko juu mbinguni huko.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, naenda Mombasa.
So I was going to Mombasa.
Lakini nilikuwa nimetumwa hivyo hivyo na nimefika kibanda hasara.
I don't know, I had been sent to go and do something. I was at Kibanda Asara there.
Simu inaita ngere ngere ngere.
Then my phone began calling.
Nina simu kubwa kama over over zile za kwanza zinaitwa Siemens.
I had a very big phone. It was a Siemens phone.
Ukiweka kwa mfuko imejaa hata ni kama ambayo umeweka bunduki.
If you put it in your pocket, it is filling the whole pocket.
Ikaita.
So it began calling.
Nikasikiliza over over yangu.
Then I received the call saying, hello.
Anasema halo. Mwingine naye amesimamiwa na Bwana Yesu huko.
Another person here, Jesus was standing on him or her.
Hata roho iko juu juu.
In fact, her heart was trembling.
Amen.
Amen.
Anaambiwa wewe tangu yule afungwe ndoa saa hii ana wajukuu anaenda shuleni.
She's told now, from the time he got married, he may be having children now.
Ni miaka mingapi hii wewe Rimba tangu aoe?
How many years are there from the time he got married?
Lazima ana wajukuu, nawe unamuita mwanawe, na nini ndio mlimuoza mke, mlimpa mabrangeti hata yamechakaa.
He must be having grandchildren. And you are calling him my son. And you are the ones who gave him a wife. You gave him blankets and now they are old.
Haya haizuru mabrangeti na yachakae, lakini wale watoto saa hizi wanaenda shule.
Now let the blankets which are old. But the children, the grandchildren are now going to school.
Haya, umepata pesa, peleka fee.
And now you've got money. Send the fees to him.
Amen.
Amen.
Namwambia halo, anasema ni mimi mama fulani.
I received a call and said, hello. She said, I'm mother so and so.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazukulu si wanasoma?
My grandchildren, they are in school.
Namwambia he, wako shule.
I said, yes, they are in school.
Sasa nina fee hapa, nina fee hapa, nitakutumania ili isaidie.
So I have school fees for them here. I have school fees here. I'm going to send this money so that it may help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walikuwa wakifungua hivi ni 30,000 na kuendelea.
And when the schools were to open, it was more than 30,000 to be paid.
Haleluya.
Hallelujah. So I said, that's okay.
Kamwambia ni sawa, ukituma nitashukuru, nashukuru tayari kwanza.
If you send that money, I'll be so grateful. I'm already so grateful.
Kufika uwanja wa ndege, hata kabla ya uwanja wa ndege,
So before Uwanja wa Ndege, or before Uwanja wa Ndege, hallelujah, Kokotoni, the message came into my phone.
haleluya, Kokotoni message imeingia. Kibanda hasara pa Kokotoni message imeingia
From Kibanda to Kokotoni, I had received the message from M-Pesa.
ya M-Pesa. Gengele.
It entered my phone.
Urithi huo.
That is the inheritance.
Nikiangalia hivi 20.
When I look inside it, it is 20,000.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
20.
20,000.
Hata wewe unafanya hivi basi mtu akanifanya hivyo saa hii atakuwa amenivusha.
You can also, you like it also. Somebody who is doing this at this time.
Yuko hata saa hii Bwana Yesu anataka kufanya.
So Jesus is there even at this time, he wants to do it.
Tukubali tu
Let us all agree
kuwa chini ya utawala wake, kuamrika anavyotaka, kukubali kuwa watumwa, kubali kuwa watumishi.
to be under the ruler. That you may be commandable the way he wants. That we agree to be servants. That we agree to be servants.
Amen.
Amen.
Niliwaza hata kurudi mimi.
I thought about coming back.
Niliwaza kugeuza gari nirudi.
I thought about coming back to Mariakani.
Na gari ni matatu, nimelipa tayari tikiti.
And it was a PSV vehicle. I had already paid the fare.
Na kule niendako nimetumwa.
And where I was going, I had been sent to go.
Nikaenda, lakini nasikia nirudi haraka.
So I went, but I desired to come back quickly.
Nikaja nikatoa tena nikampelekea mwenyewe.
So I came and withdrew the money. And again I took to him again, the servant of God, because he's the one who had prayed.
Maana yeye ndiye aliomba. Namwambia haya, Mungu amefanya mlango hivi.
Then I told him, God has now opened the door.
Tena niko tayari aseme nazo pia, alete pia hizo.
And again I was ready. If he says, bring that man to me also.
Maana wameleta lakini hazitoshi.
Because what they have brought is not enough.
Lakini akazishika, akaangalia, alafu akanambia shika.
But then he held that money, he looked at it, and then he told me, take it.
Haya, enda ukalipe karo.
Go and pay your school fees.
Basi kwani nitaenda na tikiti nani hapa kibao kicha hapa?
There's no need of fare.
Hapa pua na mdomo hapa, basi nipoteze tikiti.
At Kibao Kiche, there's no need of, amen.
Amen. Hata nisipunguze hizi.
Until I reduce this money, even I can walk to that place.
Hata na mguu naweza enda. Amen.
Amen.
Lakini sikuenda na mguu.
But then I never went there walking.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuzipunguza.
And I didn't reduce that money.
Huyo headmaster and principal huyo aliniheshimu.
The principal really honored me.
Hakuna siku alifukuza mwanangu hata siku moja.
There is no day he chased away my son even for one day.
Alikuwa anaweza kufukuza wote.
He was able to chase all other students,
Na Warimba wana marundikizi pale,
and I have so many balances there, but they were never chased even for one day.
lakini hawakufukuza hata siku moja. Nilimwambia hao usiwafukuze, hao usiwafukuze.
I told them, do not chase my children.
Usiwafukuze hawa.
Don't chase my children.
Mimi nipatacho nitaleta.
Whatever I get, I'll bring it to you.
Na sikumwambia na kazi gani.
And I never told him what work I'm doing.
Hata nimwambie mimi ni pastor, nilimwambia mimi kazi yangu nimekuaga mwisho wa mwezi au wiki ijayo,
That I tell him I am a pastor, no. I told him my work. If I tell you maybe next week or at the end of the month, but even today I can bring you money.
lakini hata leo naweza kukuletea pesa.
Maana mimi nayomfanyia kazi mimi
Because the one I'm working under
ni waleo, hata saa hii naweza kukupa pesa saa hii naweza kumwambia ongeza.
is for today, even at this time we can give you money. I can tell you, I can give you some money.
Kwa hivyo mimi
So I
usifukuze mwanangu.
don't chase my children.
Akaniambia wasema sifukuze mwanao, mimi nitafukuza wao wengine na wako ni waache hapa,
Then he said, you telling me that I should not chase my children? Then I chase some other students, but I leave your children here.
si nitaitwa na upendeleo?
Then I'll be considered to be favoring you.
Akaniambia haya, andika hapa, utakuwa ukileta ngapi kila nino.
Then he told me, okay, write down here. Then how much will you be paying at all times?
Nikaandika
Then I signed there
kwa ile sheria tu.
because of the law.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata Zombo alikuwa na wake siku hizo.
Even Zombo had a student there as a child.
Amen.
Amen.
Na wangu walikuwa watatu, lakini hawafukuzwi.
And mine were 3 in that school. But they were never chased home.
Na nina marundikizi, hata walimaliza kuna mabalansi hapo, lakini headmaster akawaruhusu, endeni mtatafuta mtaleta.
And I have so many balances. In fact, when they completed school, there were balances there. But then the headmaster allowed them to go. The balances will be paid.
Wakakomboa barua zao.
And they went back and they paid the balances.
Amen.
Amen.
Angalia, ninaunganishwa na mkubwa mwenye uwezo wa kutofukuza watoto.
Now look here. I'm being connected to the boss who has the power not to chase away my children.
Hata ile aibu ya saa yote wako barabarani inafanana kama ni tajiri na nalipa kila kitu,
Even the shame of that they are seen always walking along the road. It looks like Rimba is paying everything.
na si kwamba nalipa kila kitu, lakini amefunika heshima ile.
And it's not that I'm paying everything, but then he has covered Jesus Christ.
Hata wewe anaweza, maana Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na hata milele.
And he can also do the same to you. Because Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wetu ni mkuu, yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
Our God is so great and is together with us inside his servant.
Lakini leo dunia haitaki kutawalika.
But today the world does not want to be ruled.
Watu wanapiga makofi, ni washirika wazuri dunia nzima.
People are clapping in churches. They are very good, faithful in churches in the whole world.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Lakini kule kuwa ana gari na hana mpango wa kando, na wenzake wote wana mpango wa kando,
But then having a vehicle and you don't have, and all other people are fornicating outside, you think that you because you have no progress.
anaona nitaambiwa mimi sina maendeleo. Amen.
Amen.
Wanaenda kwa mkutano Malindi na kila mmoja ana mpango wa kando, na yeye ameokoka, kuokoka na kuacha nyuma, naye anachukua mpango wake naye.
So you're going for a crusade in Malindi, and everyone has another woman outside, and you are saved. So you are putting the salvation behind you, and also you are taking your infidel with you.
Maana huwa marafiki wote wana mpango, mimi siwe na mpango kwa nini?
Because everyone has an infidel, then why shouldn't I have an infidel?
Amekataa kuwa mtumwa wa Bwana Yesu.
So you are refusing to be a servant of Jesus.
Amen.
Amen.
Lakini akija kanisani, yeye kwanza ndiye wa kwanza analisha watu meza ya Bwana,
But when you come to church, you are the first one to feed the people the sacrament.
na yeye ndiye dhambi iko hapa.
And the sin is together with you.
Sakramenti, yeye ndiye analisha watu, lakini mpango wa kando uko hapa.
The sacrament is the one who's feeding people the sacrament. But then he has an infidel with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kola iko hapa hapa
And the collar is here also,
ya rangi nyekundu,
red in color.
na mpango wa kando uko hapa hapa.
And the extramarital plan is there also.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekataa kuwa mtumwa wa Yesu,
You have refused to be a servant of Jesus.
kukubali aibu.
Agreeing that shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Ndio dunia leo ilivyo hii.
Amen. That's exactly how the present world is.
Ndio waona maombi ni mengi,
That's why you see there are so many prayers, but then the progress is so little.
lakini maendeleo kidogo kidogo. Ndio hapa tumelelewa kukubali kuwa watumwa.
And that's why I brought up here, that we all agree to be servants.
Mwanzilishi alikubali hivyo, hata watoto wakosa kwenda shule mwaka mzima,
The founder agreed that way. Even his children never went to school for the whole year.
lakini apeleke injili mbele, wahubiri wapate tikiti, wakakosa kusoma mwaka mzima.
But he was taking the gospel forward. That preachers get fair. They never went to school the whole year.
Amen.
Amen.
Na kama walikosa kusoma, je, walivaa nguo mpya miaka hiyo?
And if they never went to school, did they wear new garments that year?
Hata mama alikuwa alikushuhudia, alikaa na rinda moja muda mrefu sana.
Even the founder mother was testifying to us that she had one dress for a long time.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukubali kuwa mtumwa.
Agreeing to be a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona baraka ziko.
That's why you see the blessings are with us.
Sasa ukiacha njia hii, tuanze kubuni njia zetu, njia zetu.
So if you forsake this way and you begin at other ways,
Tuanze kuona aibu kufuata kimungu,
We begin seeing it is shameful to be godly, that we partake together with the Gentile.
tuanze kushiriki ya kimataifa, maana shetani anawinda watu watoke kwa la Mungu.
Because the Satan or the devil is hunting people here.
Wakristo leo wameanza kupewa aibu kufuata kimungu, wanaona aibu.
Christians today are given to be shameful. They don't want to do what is godly. They're ashamed of it.
Amen.
Amen.
Wanataka kwenda kama wa dunia wanavyoenda.
You want to walk the way the world is walking.
Mungu mwanzia atatuacha,
Then the God of the founder mother will forsake us.
lakini msingi ule wa kwanza ule, hofu ile ya kwanza ile irudi ndani yetu sote
But the first foundation, the first fear may come back to us again and our generations.
na uzao wetu. Baraka ziko, amani iko, wokovu uko, lakini waongofu wa leo na dunia ya leo, watu wanaona aibu, wamekataa kuwa watumwa wa Mkristo Yesu, wameipa nafasi zao kuwa watumwa wa shetani.
And blessings are there, and peace is also there, salvation is also there. But the self people of today and the present world, people are so much ashamed. They have refused to be servants of Jesus Christ. They have given their souls to be servants of the devil.
Ya shetani ndio unayaendea haraka,
What is of the devil, you go to it so quickly.
ndio unaona vilio viko vingi.
That's why you see there are so many cries.
Ndio Roho haneni bure ndani ya mtumishi wake.
That's why the Spirit of God is not crying in vain his servant.
Tumuombeni Mungu wetu atujalie kurudi kukubali kuwa watumwa wa Kristo Yesu.
Let us pray to our God that he may enable us, that we go back and agree to be servants of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tutoke kwa yetu.
That we come out from our own affairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Ibrahimu alivyotoka akawa mrithi wa mema.
Exactly like Abraham get out, and he was an inheritor of good things.
Toke huko kwa njia za mataifa na za walimwengu, tuitwa wajinga, lakini tumetoka huko, tutakuwa warithi wa mema.
Let us all come out of those places, from the ways of the Gentiles and ways of the world people, that we may be called fools, but we have come out of those places. Then we be called the heirs of good things.
Maana Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Yeye hajabadilika.
He has never changed.
Vile alifanya kazi enzi za missionary na za mjumbe na hata mchungaji, leo ni zaidi.
The way he did the work during the times of missionary and the times of the messenger of the Lord and during the time of the shepherd of the Lord, and today is more.
We angalia magari 8 sijui 9, miracle hiyo haijafanyika.
You look at the 8 vehicles. That one has never happened in Miracle Church.
Magari 9 na ni mtu mmoja, kuonyesha mtumishi wa Mungu ana karama marudufu, marudufu.
9 vehicles. And it's coming from one person, showing that the servant of God has a double gift. Has a double gift.
Amen.
Amen.
Na Mungu anataka aingie ndani afanye hayo zaidi,
And God wants to come in and do more of that.
lakini shetani amewapa waongofu kuogopa kufuata kile kimungu, kule kutoka kwa njia zao wanaona aibu.
But the devil is giving self people to fear to follow the godly way. Coming out of your own ways, you are ashamed of that.
Amen. Ndio Ibrahim akaambiwa toka, toka.
Amen. That's why Abraham was told, get out and get out.
Maana yake akubali kutawalika, na akatoka, sijui anaenda wapi,
The meaning is you have to agree to be ruled. And he came out not knowing where he was going.
akashika njia.
He took his way.
Amen.
Amen.
Akaacha wakwao,
And he forsook his own people.
akawa mrithi wa mema.
And he was the heir of good things. Let us all close our eyes.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, wewe humpi neno bure. Umeona Baba, unatamani na ndio mawazo yako Baba, unataka uturithishe mema kama ulivyomturithisha baba yetu Ibrahimu mema. Alikubali kutoka yeye, alikubali kutoka yeye na akakubali kuacha wakwao na jamii zao kutenda mapenzi yako. Umeona shetani amewapa watu wako kuogopa, kuangalia haja zao na shida zao ndizo wamezitanguliza. Wanakataa kutoka kwa mambo yao na kutenda mapenzi yako. Baba, samehe, utuponye kanisa, utujalie kutoka kwa yetu, kukubali kuwa chini ya utawala wako, kuwa chini ya mapenzi yako. Utoke watu wako, uwatoe kwa mapenzi yao, kama Ibrahim alivyotoka, kama baba wa imani alivyotoka. Baba, ujalie watu wako Baba, mioyo ikubalio kuwa chini ya utawala wako, kukubali kuwa watumwa, kukubali kutoka kwa mapenzi yetu. Umjalie kila mmoja kuenenda kwa mapenzi yako kama Ibrahim alivyofanya. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, usivunjike moyo, maana haujafikia urithi wa mema.
My beloved brother, do not be discouraged because you have not gone into the inheritance of good things.
Toka kwa njia zako,
Come out from your own ways.
Kwa hasira zako, kwa uchungu wako, ujifunze kupenda watu.
From your anger, from your bitterness, and learn to love people.
Huko ndio kutoka huko.
That's what it means to come out.
Huko ndio kubali kutawalika huko.
That way you are going to be ruled.
Huko ndio kubali kuwa mtumwa huko.
That's exactly how to agree to be a servant.
Utoke huko, ujifunze kupenda watu.
You come out of that place and learn to love people.
Ujifunze kukubali unyonge.
Learn to agree or to accept weakness.
Haya, umeishi mtu wa makubwa.
Now you are living as a person of big things.
Umeishi mtu wa makubwa, kuwaza makubwa, na hakuna moja umefaulu mpaka kesho.
You are a person who wants big things. You are thinking of big things. And there isn't even one that was successful in.
Si leo ukubali kuwa chini, usikize hata wanyonge, maana Yesu anaonekana kwa aliyoshuka.
Why don't you agree to be under and listen even to the weak people? Because Jesus is seen to those who have descended.
Haya, umejipandisha mwenyewe miaka yote, na ndio wadidimia, hakuna jema linafanyika ndani mwako.
Now you have gone so high up, and that way you are decreasing, there is nothing good happening to you.
Si ushuke kama Zakayo alivyoshuka.
Why don't you descend the way Zacchaeus descended?
Angaa useme leo nitashuka,
At least today you say, I'm going to descend.
nitakubali kuenenda kwa mapenzi ya Mungu, nitatoka kwa yangu, nitakubali kuwa chini.
I will agree to walk in the will of God. I'll come out of my own affairs. I will agree to be under.
Uone kama Mungu hatakuinua, kama hatakupa mema.
And see if God is not going to uplift you. If God is not going to give you good things.
Ni roho uitamani.
If it is a spirit that you have to covet, salvation is there.
Kuokoka kuko, ni wewe utamani, ni wewe utake.
You have to covet it. You have to want it.
Mungu amwanzie atafanya.
God of the Founder Mother will do it.
Kwa hivyo tunaenda kumwomba Bwana Yesu.
So we are going to pray to Jesus Christ.
Mwambie Bwana Yesu, nijalie kutoka kwa mapenzi yangu, sifikii urithi ulioniitia, maana natengeneza yangu, yangu ndio nayafuata.
Tell Jesus Christ, enable me to come out from my own will. I'm not going to the inheritance you have called me for because I'm going to my own will.
Nijalie kutoka kwa mapenzi yangu, nikubali kuwa chini ya amri zako, nikubali kuwa chini ya mamlaka yako.
So enable me to come out of my own will, that I agree to operate under your commandment, that I agree to operate under your command.
Unijalie kuwa mwepesi wa kutenda mapenzi yako, uniwezeshe kutoka kwa yangu ili niweze kurithi mema.
Enable me to be light in doing your will. Enable me to come out of my own affairs so that I may inherit the good thing.
Uniumbie roho hiyo.
So create in me that spirit.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us all pray to God.
Asante Baba Mungu wa mambo, wewe bure Wana juhudi katika kutafuta Mungu,
They are so diligent in seeking God, but then they are not prudent.
lakini hawana maarifa. Kama uburoka ni uzuri,
If being a broker is good, but then prudence.
lakini maarifa. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama wewe ulikuwa na maswali,
Okay, maybe if you are questioning,
liliokoa mwingine juzi.
that one saved somebody that day.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Naamini Mungu amwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake,
I believe that God the founder mother, through the servant, we are all healed.
tumepona. Tumekuwa watumwa.
We are all healed.
Karibu baba, karibu.
Welcome, servant of God.
Tukae wapendwa.
Let us sit down, my brothers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mhubiri anahubiri,
At the time the preacher was preaching,
huwa tunasafiri kule rohoni.
that way we are traveling spiritually.
Kesho unaonekana kwa mengine yenyewe si yale ya kila siku.
Tomorrow you are seen differently, not the way you were yesterday.
Maana ulisikia Injili na ukaanza safari.
Because you heard the gospel and you began the journey.
Unaposikia neno la Mungu,
So whenever you hear the word of God,
haya tafuta passport kama huna.
okay, look for a passport if you don't have one.
Halafu tunakaa chini.
And then you sit down.
Halafu Injili inaendelea.
And then the gospel continues.
Sijui niseme lugha gani.
I don't know which language to use.
Yaani yale unayoyataka Mungu atayatimiza.
Exactly what you want, God will fulfill.
Sasa nashukuru Mungu sana.
So I'm so grateful to God indeed.
Tumefikia hapo injili yetu.
We have come to the end of our service.
Tusikose kushukuru.
Let us not miss thanking God.
Ela ukifika kuomba nyumbani,
But when you go home and you are in prayers, at all times, you tell God, assist me,
wakati wowote, mwambie Mungu, nisaidie, nifanye kama vile wewe utakavyo,
that I do according to your will, that I may be according to your will.
na nikae kama vile utakavyo. Maana kila mtu ana vile atakavyo.
Because everyone has his own will.
Hata Yesu mwenyewe akasema, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke,
Even Jesus himself said, if it is not possible that this cup may escape me, but that should not be my will.
lakini yasiwe mapenzi yangu. Sisi nasi tuende mbele za Mungu, tuende mbele za Mungu, tumwambie si vile nitakavyo, nimetaka hivyo siku nyingi, sijafaulu, nisaidie nifanye kama utakavyo wewe Mungu.
So we also, let us go before God. Let us go before God and tell him, it's not the way I want. I have wanted that way for many days, but I'm not successful. So assist me that I may do according to your will.
Hilo tu.
That's all.
Umefanya booking,
You have already booked.
utaona Mungu akichipuka katika njia zako.
You will see God springing up from your ways.
Kwa hivyo nashukuru na mimi tumesafiri,
So I am thankful that we have all traveled, and I believe we shall all go into the good thing.
na naamini tutaingia kwa mazuri. Tutaingia kwa mazuri.
We are all going into the good thing.
Tumesikia hiyo injili na tutaingia kwa mazuri.
We have heard the gospel and we shall also enter into the good thing.
Fanya kama utakavyo.
You do according to your will.
Timiza kama utakavyo.
Fulfill according to your will.
Mtu akipata pesa na mtoto anataka fee,
If somebody has money and your child needs school fees,
imefanyika kama vile atakavyo.
then he's doing according to his will.
Kabla hajapeleka naambiwa alete huku kwanza.
Before you take it there, you are told to bring it here first.
Si vile utakavyo hapo.
Not exactly as you want there.
Tunachelewa maana tunafanya kama tutakavyo.
You are getting late because we are doing our will.
Sasa tufanyeni kama Mungu atakavyo.
Now let us all do according to the will of God.
Tusimame ndugu zangu.
Let us stand up, people of God.
Tusimame sote.
Let us all stand up.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Tumsihi Pastor Charles kama yuko atufungie ibada hii kwa maombi.
And Pastor Charles to close the service with a word of prayer.
Asante Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ni wewe Bwana uliyetukusanya jioni hii. Mwokozi mwema Bwana, ukijua mawazo yetu. Mwokozi mwema, ukijua fikira zetu, ukijua Bwana yale ambayo yako ndani yetu. Mwokozi mwema Bwana, si ya kukupendeza, maana tunataka, maana tunafanya yale tunayotaka sisi wenyewe. Lakini Bwana wa rehema, kwa ajili ya upendo wako uliyemtumia msaidizi wa mtumishi wako Bwana, uliona Bwana tukapate kutoka katika yale yetu Bwana, turudi kwa yako mwana wa Mungu, ili ukapate Bwana kutupa yale tunayoyataka Bwana. Mwokozi Yesu, tunasema ni asante Bwana Yesu, asante. Mwokozi mwema, ninakuomba Mwokozi kwa nyumba ya mtumishi wako, Mwokozi mwema kwa nyumba ya mwanzilishi wako, Bwana wa rehema, naomba Bwana ukaifunike na utukufu wako, ukawalaze kwa amani wote watoto wajukuu Bwana, ukawafunike na utukufu wako, na nyumba Bwana ya mtumishi wako ukaifunike Bwana na utukufu wako. Bwana, linda kanisa lako popote Bwana watu wako watakapoenda, Mwokozi kawaongoze Bwana safari za amani. Mwokozi Yesu, ninakuomba Bwana, kawafunike Bwana kanisa lako Bwana, kalifunike na utukufu wako, walinde popote Bwana, kawape usingizi wa amani. Mungu Baba wa rehema, nami nakuomba Kristo, nikiamini Mungu Baba utatuanya sote kwa amani na utatulinda kokote tuendako, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.